Nini kinga, nini tiba ya maradhi nilonayo? Nini tiba, nini kinga ya maradhi ni
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi al-akramin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, na wale ambao mmesubscribe au wale ambao bado, basi inshallah kupata faida hizi, bonyeza kidude chekundu hapo, uwe ni miongoni mwa watu ambao watapata elimu hizi. Huenda ukapata msaada mbalimbali kwa vile uko mbali na mimi, huenda vile vile uko karibu na mimi ukatambua ukasema, hapana, nimesikia, basi wacha nende kwa shekhe, ili mradi akaniombee, ili mradi akanifanyie lile lilokuwa la halali ambalo binadamu huwa wanafanyiwa. Manake sio kila tabibu atajua njia za kukutibu na za kukuombea ambazo ni za kisheria. Kuna wengine tu hawana sheria na hawajui na hawakusoma elimu hii na hawajui jinsi gani wanaweza kumsaidia mtu katika njia mbalimbali. Lakini walillahi alhamdu, kwa uwezo ambao Allah ametupa, nguvu ambazo Mungu ametupa kupambana na maadui, kupambana na wachawi, kupambana na majini, hakuna jini yoyote ambaye atakayesogea mbele ya macho yetu kwamba akawa kiburi, na tunajiaminisha kwa sababu tunategemea nguvu za Allah ambaye aliyemuumba yule jini. Kwa hiyo jini anakuwa hana nafasi, atafanya vituko wewe, lakini ajue atakutana na nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika mada yangu nitazungumzia mashetani wanaokutokea usingizini, sawa eh? Na vitisho ambavyo wanavyokupa. Je, vitisho vile wanavyokupa umevishughulikia vipi au umejitafutia kinga namna gani? Wale mashetani na majini ambao wanakutokea ndani ya ndoto wakati umelala, tunajua wanakupa vitisho au wanaipa familia vitisho au wanamtisha mwanao, sawa eh? Au wanakutisha na wewe. Ukiamka asubuhi, unaamini wewe vile vitisho kwamba vimeisha, ni vitisho vya ndoto tu au ni vitisho vya kweli ambavyo baadaye vitaendelea katika maisha yako? Maana alivyokujia ndani ya ndoto amekufanyia vituko mbalimbali, amekutisha katika matisho, amekupeleka labda makaburini, amekukimbiza jini saba, amekutisha, amemtisha mtoto wako. Je, vile vitisho vitakuwa namna gani na kwa nini amekuja amekutisha? Kwanza lazima tujue mashetani kumpa binadamu vitisho ni kawaida. Anajaribu kumtengenezea mazingira ambayo anamtizama imani yake kwamba je, atakufuru au atashukuru, kwa sababu yeye mwenyewe Ibilisi, waqala shaitani lamma qudhiya al-amru, sawa eh? Yeye mwenyewe shetani asema mimi lamma qudhiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqi, Mwenyezi Mungu ndiye amekuahidini vitu vya haki, fala talumuni, msinilaumu mimi, falumu anfusakum, zilaumuni nafsi zenu. Akishakukupotosha jini tayari anajitoa katika mamlaka ya lawama. Kwa hiyo wewe ambaye umeota ndani ya usingizi ukayaona majini labda ya kutisha, majini ya ajabu yakakufanyia vitisho, subhanallah, yakamtesa mtoto wako usingizini. Je, vitisho vile ni vya salama kwamba uviachie tu usitafute tiba, kwamba uviache tu vitisho vile? Hapana. Jawabu kwamba vile vitisho ni vitisho vibaya na vinaweza vikakupeleka pabaya, vikakutia maradhi, vikakusababishia ukapata mitihani ya maisha, mitihani ya ndoa, mitihani ya kazi na matatizo mbalimbali. Inna, kama alivyosema Mtume, innal iblis yadha arshahu ala almai thumma yab'asu tharayahu faadnahu minhu manzil a'dhamahum fitna yanji ahadukum fayaqulu fa'alta kadha wa fa'alta kadha. Mtume anasema Ibilisi ameweka arshi yake katika maji, Kwa hiyo asubuhi anakusanya watu wake, anawaambia mimi nimekwenda katika familia fulani nimewaharibia kadhaa. Mimi nimekwenda huku nimechafua wasewani, mimi nimekwenda huku nimemtisha jana usingizini nimemtisha. Yaani Ibilisi ana nafasi kwamba anajisifia yale mambo ambayo anayokuletea ndani ya ndoto ni makubwa kabisa, ni ya vitisho, lakini wewe unatakiwa upambane naye, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ambayo ipo katika aina mbalimbali. Inna shaitan, hawa majini, yatalaabu bilkafir taghaliban, kwa sababu wao walishakufuru zamani. Hawa mashetani labda wa kichawi au mashetani wa kutisha, yataghaliban, walishakufuru zamani, wa biunati biquwati ila alfasadi. Kwa hiyo wanachoamua sasa kufanya ufisadi katika ardhi. Ndio maana huo ufisadi wake kuja katika ndoto kumtesa mwanao, akamtisha, akakujia wewe, mara ana mdomo mpana, mara ana pua pana, mara ana masikio makubwa, mara unamwona mtu wa ajabu, mara kuna mtu anakufuata. Kwa hiyo ila alfasada fil ardhi, kwa ajili ya kufanya ufisadi katika ardhi. Wayuridu an yaf'ala dhalika bilmu'min, na mara nyingi sana akimuona mtu mcha Mungu ndo humwingia. Yani wale watu ambao wana dini sana, wanafanya ibada, wanaswali, ndo shetani utaka kumpotosha, ndo akamwingia akamsababishia akawa hana raha, akifumba jicho tu tayari anaota majini ya aina mbalimbali. Wala yastati'u illa alwaswasi la yadhadda anha, na hakuna chingine chochote ambacho anachokitafuta jini wakati umelala isipokuwa ni kukutia wasiwasi. Hebu niambie wewe umelala umelikuta joka kubwa tena lina meno linakutafuna. Umelala usiku unajikuta kwamba wewe unafukuzwa na ng'ombe, unafukuzwa na punda anakugonga. Umelala usiku na umuona paka au unaona paka, ina maana illa alwaswasata la yadhadda anha, huu ni wasiwasi ambao anautengeneza au wanautengeneza hawa majini. Walidhalika limma suila rasuli sallallahu alaihi wasallam, na mtume alipoulizwa an wasiwasi, kuhusu wasiwasi, qala tilka muhsinil iman, yani wasiwasi mtu anatiwa ili mradi atokwe na imani. Ina maana wale majini wanakutia mashaka usingizini, wanakutesa, wanakufanyia vitisho, kukutia wasiwasi ili mradi kwamba utoke na imani, uende labda kwa waganga. Maanake ushaota ndoto mbaya, umeliona jini labda lina damu, lina meno makali, subhanallah. Kwa hiyo ukashtuka ukasema itakuwa kuna watu wananifanyia ubaya, itakuwa kuna jini. Unakwenda kwa waganga, ina maana muhsinul iman anatoa ile imani yako ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Kwa hiyo lazima hapa uangalie kwamba kile unachokiota lazima kiwe kwamba hakina shaka kwamba utafute njia iliyokuwa sahihi ya kujiondoa. Almudakhil awwal, kwa sababu jini anapoingia, ma yataghallaka bilhawarasi dhahira, anakuja katika sura ya dhahir. Nikisema sura ya dhahir, huwa majini hawajifichi. Yani anapokuja usingizini utajua tu kwamba hii ndoto ya kijini, hii ndoto ya kibinadamu, lakini ndoto niliyoota leo si ya kawaida, hii ni ndoto ya kijini. Wa huwa yasmaa sautan ghaliba, kwa sababu umeisikia mpaka ile sauti. Maanake kuna ndoto nyingine mpaka sauti unazisikia hasa zile za kutishatisha, zile makono makono yale ya kutisha, sawa. Fayashghalahu anhu wa nadhara isnai an shay'in, kwa hiyo inakuja katika sauti ya ajabu ajabu, mara unasikia vikengele kengele, mara unasikia watu, miguu ya watu, mara unasikia makundi ya watu, mara katika masikio yako unasikia kuna mivumo, mara ukilala usiku unaona makaburi, unaona ndugu zako waliokufa, unaona uko baharini, unaona unaruka, unaona unapaa. Kwa hiyo anasema hizi zote ni zile asababu ni madakhil, kwamba tayari yule shetani ameingia katika aina mbalimbali. Wa hadhihi idfu bin ahdafa shaitani, ni moja katika vituko vya mashetani alhabitha, wale mashetani wakorofi. Ina maana mtu yote anayelala akapata majini akawaona majini, labda wale ni majini alhabisa wakorofi, yaslaka ilayhin an tariqi yastahaddimu lahu, labda pengine walitumwa kwa njia ya kutumwa na watu. Mara nyingi mtu akilala akiona majini wanamtesa wanamshughulisha, inakuwa yastahdimu lahu, ni watu ambao majini ambao wametumwa. Kulla wasilatun wa man hadhihi alwasail alhamru tabidu alaqli, kuweza kuitoa akili yake na kumfanya mja yule akiamka asubuhi awe na mawazo. Yani umelala usiku umeona vitisho, ukiamka asubuhi akili yako inakuwa tena, hata ukienda ofisini tena unawaza, da, jana mimi nimeota ndoto ile, nimeota mjini ananila damu, nimeota mimi nimechukuliwa na wanga, nimeliota jini nyoka limenizonga. Ina maana al-aqli, ile akili anakuwa ashaiharibu. Wa nufidu tawazni, na ametia huzuni katika moyo wako. Ina maana utakuwa unawaza tu, unaona nikija nikilala tena leo usiku ikija ndoto ile inakuwaje?
Maanake nimeota mimi nimekufa, nimeota kuna jini linaning'ata meno, nimeliota jini limefufuka, limekuja kaburini, limenifata. Kwa hiyo walwaznu indama yatamakkana shaitana lilinsan, kwa sababu kule kufuatiliwa na yule jini tamakkana lilinsan, labda kuna mwanadamu labda na yeye alichangia kwamba kukuletea yale majini. Hapa nazungumza wale wachawi, pengine kuna mchawi yeye anachezesha yale majini ndani ya ndoto yako akufuate. Fayaquluhu idha ma yuridu. Kwa hiyo yule jini ametumwa na binadamu kwa lile analolitaka kwako. Kwa mfano, labda hataki uolewe, labda hataki uzae, labda hataki upate kazi, labda hataki, labda anataka upate maradhi. Kwa hiyo anatumwa kwa njia ya usingizi. Ndio maana linakuja ile hali ambayo umeiona katika njia mbalimbali. Wayataabada nasi baghalaqatin amratan adwiya fa arsalat ilayhi jariha. Kwa hiyo akatengeneza labda mchawi yale majini, in tad'u nashhada, akawaita kwa kushuhudia. Ina maana kumbe kuna watu wanaweza kutengeneza majini, frame za majini, wakawaita kujua password zao, wakakurushia. Fataat kullama dakhala baban aghlaqahu duna. Kwa hiyo kila wanapoingia katika mwili wako wanachagua sasa waingie mlango gani. Na mimi nauzungumza zaidi huu mlango wa kuota au mlango wa ndoto ambao unapatana nao katika usingizi wako ambao unao. Wa hadha kullu min amali shaitani, lakini haya ni moja katika mambo ya mashaitani, kwa sababu Mtume amesema inna shaitana yajri min bani adam majri dammi, shetani anapita katika mishipa ya binadamu kutumia mishipa ya damu. Sasa mishipa ya damu ndo anatumia. Waqala al-Hafidh, akasema Hafidh, qila huwa ala dhaira, wakati mwingine anajiweka dhair, aqdara ala dhalika, wakati mwingine hujificha jini huo, fa ala sabili al-istighara an kasrati i'wanahu, anajua atumie njia gani limradi kuukamata mwili wako na kuudhibiti ule mwili, akafanya wasiwasi. Waqala Ibnu Abbasi, akama jini jathimun ala qalbi ibni Adam, wanaingia katika moyo wa binadamu, sama wa aqlan wa aqli, katika akili yake, wa wasiwasi, kumtia wasiwasi. Fa idha dhakara Allah janasun, basi ukimtaja Mwenyezi Mungu jini yule anakuwa hana nguvu. Hili nalizungumza kwa wale watu ambao wanalala hivi hivi kwamba hawasomi dua, wanalala hawana kinga, wana usingizini wamepata matatizo ya mashetani, lakini hawakuwahi hata siku moja kufanya dua au kujifanyia visomo maalum vya kinga. Wao wanaishi tu katika dunia na wanaota mandoto ya kujiwa na majini wa aina mbalimbali, lakini bado wao hawajafanya hiyo tiba. Wamanuna yatabayyana lana, ina maana tunabainishwa hapa anna shaitani, huyu shaitani yastati an yanfidu fi jismi linsani, anaweza kupenya katika mwili wa mwanadamu. Yakhtaru alqalbi makanan lahu, anachagua moyo kuwa ndo sehemu yake. Yani shetani anachagua moyo, yani jini la kichawi la kutumwa linachagua, linakaa kwenye moyo li'annahu huwa alqaid, kwa sababu moyo ndo kila kitu. Wal a'dha'u junudahu, lakini kuna maeneo anawaachia wale majeshi yake, yani yeye anakaa kwenye moyo, wale majeshi wake tena, haya kamateni mguu, sawa, kamateni kichwa, anaingia kwenye kichwa, anaingia kwenye tumbo, anaingia kwenye pua, anaingia kwenye nywele, nyie nendeni fanyeni fujo, ingieni katika maeneo mbalimbali. Fa idha satiru shaytana ala alqalbi dha'afa alhawariqi, kwa hiyo jini anapoingia katika kalbi, kwa hiyo na wale washaamrishwa waingie sehemu tofauti, ndio hapo unapojiona kuchanganyikiwa katika njia mbalimbali ambazo njia zile zinakupelekea sasa ujue kwamba hapa tena mimi tayari nishapata madhila. Alqalbu lihadhihi al'adha'i, kuingiwa na jini katika masala ya moyo, kalmulki almutasarrafa biljununi, kama mtu ambaye tayari ufalme wake ushatolewa na amekuwa kama ni kichaa. Alladhi yasdara kulliha an amri, kwa hiyo amri zote zitatoka kwa yule jini. Akisema leo akuoteshe kaburi, unaliona kaburi. Akisema leo akuoteshe tendo la ndoa, unaona tendo la ndoa. Akisema leo akuoteshe kwamba uko sehemu mbali, umepotea usingizini, uko msituni, anakuotesha sababu tayari amri imekuwa kwake. Wayasta'mal laha fima shaa, na anakufanya anavyotaka shetani. Kawaida shetani anakufanyia anavyotaka yeye. Fakullama ta'ta ubudiyatin wa qahra, hataki uwe mja mwema, hataki uwe katika watu ambao watakaoishi vizuri, na unapata matatizo mbalimbali. Ila jasadi mudhafin, mwili wako unakuwa unadhoofika. Mtu anapopata majini mwili wake unadhoofika kabisa, unakuwa mwili wake hauko kawaida, ni mwili wa mtihani. Wa qalbul abyadu an ashraqiha, mwili wake sasa kama ulikuwa mweupe basi unakuwa tayari hauna biayi min hiya asbabu maradhin wa hiya fitnati shahwa.
Ni sababu inaweza kuwa ukapata jini kwamba ni sababu ya kupata maradhi na fitna ya matamanio, ashubuhati, yale matamanio. Kuna mtu kapatwa jini anatamani alewe tu. Wale wenzangu kule ambao wana matatizo ya wale majini wa vibuki, majini wanaolewa, mtu ana kibuki hilo, basi kibuki linapenda pombe, kwa hiyo na yeye analewa. Ashahawata, mitihani. Na kuna watu wengine wanapata majini maashiki, kwa hiyo wanatamani tendo la ndoa tu, tena kinyume na maumbile. Kuna watu usiku wanapelekwa minal maasi wal bad'u, amepata jini, jini yule anamchukua anampeleka uchawini. Kwa hiyo kila siku anamwotesha yuko na wachawi, anamwotesha yuko na wachawi, anamwotesha nyimbo za kichawi. Kwa hiyo yule anatafakari, au mimi naambiwa niwe mchawi au naambiwa niingie, maanake mbona naota ndoto hizi shekhe, inakuwaje? Hasa hapo ni tatizo kwamba umeota ile ndoto, lakini ni matatizo ambayo unatakiwa uyatatue kwa haraka, ili usije nafsi yako ikakuingiza kule. Yeye ana nia yake ni kukupeleka kule, ndio maana anakuotesha katika ndoto hiyo. Kwa hiyo walfadhu anakutia fadhaa, walbad'u ma baina albatil, sawa, anakupeleka kukuonesha zile batil ambazo tayari yeye ameziandaa. Mutamarrada mima sawa Allah wa rasuluhu, lakini utakuwa ujilinde kutumia neema ya Mwenyezi Mungu na mtume wake kuondosha mitihani ambayo unayo. Wadukhulu fi thamaanin, na uingie katika ibada sawa, kwa sababu ibilisi hawapati waja wema, hawa mashetani. Ukiwa unafanya ibada nzuri, basi hawapati waja wema, kama alivyosema Allah, inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Mungu anasema katika suratul Al-Isra kwamba waja wangu mimi basi we huwapati. Yani Mungu anasema wewe utawashughulisha hao watu ambao hawana ibada, usiku hawalali wakisoma dua, hawaswali, hawasomi adhkari, hawafanyi dua, wakajifanyia wenyewe dua au wakafanywa dua, hao ndio utawapata. Lakini inna ibadi, waja wangu wa kweli, laisa laka alaihim sultan, huwezi kuwafuata katika mamlaka ambayo wapo, mamlaka ya ibada, mamlaka ya hirzi, mamlaka ya toa, mamlaka ya kufanya visomo mbalimbali vikali. Kwa hiyo leo mimi nitawaonesha kisomo vikali ambavyo anaweza kuvifanya mtu ambaye usiku amejiwa na matatizo haya ya kishetani, na kisomo hichi anaweza akafanyiwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia, huenda akaondokana na mitihani ambayo anayo. Walillahi alhamdu, kwamba haiwezekani kwamba wote ndoto hizi halafu usipate tiba. Tiba ipo, hawa ni mashetani na tiba ipo. Wahakadha hadha almutafaddaa lilidabati qawiyatan waqad zada Allahu basitu fi dhalika kama akhbara an ta'ati llah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa mtihani, na ikiwa alikupa mtihani kama huu siku kaota majini, basi hapo mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huenda Mwenyezi Mungu akakuletea hifadhi. Na mimi leo nitakuonesha baadhi al-ayati au baadhi ya aya ambazo unaweza ukazifanya, basi Mwenyezi Mungu akakujalia ukaondokana na mitihani. Kwanza, mtu ambaye anaota ndoto hizi anatakiwa achukue maji. Sawa, chukua maji aina saba. Chukua maji ya Zamzam, maji ya kawaida, maji ya kisima, maji ya mto, maji ya Zamda, sawa, ya maji ya uturi, tunaita maji ya uturi ni yale maji ambayo tunaita maji ya marashi. Halafu yakusanye yale, halafu yaweke mbele katika kisomo hichi. Halafu vile vile tia nia, mwambie Mwenyezi Mungu, ilahi ya swamadi min indika muradi. Na kutamkisha ile neno, sema ilahi ya swamadi min indika muradi alaika mu'tamadin ya nasira muadi. Neno hili lizungumze mara 37 kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ilahi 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 ilahi, lirudie kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili mradi Mwenyezi Mungu akuondoshee. Lakini jambo la kwanza unaweza kuanzia kujipa hifadhi, kujipa hifadhi juu ya ndoto, kujipa hifadhi juu ya hawa majini, ukasoma katika wa hifdhan min kulli shaytanin marid, wa hifdhan min kulli shaytanin marid. Inafahamika aya hii, wa hifdhan min kulli shaytanin marid ni katika suratu Safati. Wa hifdhan min kulli shaytanin marid, wa hifdhan min kulli shaytanin marid, wa hifdhan min kulli shaytanin marid. Ukasoma aya hiyo wa hifdhan min kulli shaytanin marid, na unajipatia hifadhi kwa kila shetani aliyekuwa mbaya. Lakini aya ya pili, shaytanin marid la'anahu Allah, shaytanin marid la'anahu Allah, katika suratul Baqara, shaytanin marid la'anahu Allah, unamlaani yule shetani, shaytanan maridan la'anahu Allah, shaytanin maridan la'anahu Allah, unamlaani yule shetani kabla hujalala. Hizi ndakupa, hizi ni aya ambazo utazisoma kabla hujalala.
Maana kusema shekhe anatoa tu maelezo, lakini tiba yake hatoi. Natoa tiba yake kabisa, shaitanan maridan la'anahu Allah, shaitani marid la'anahu Allah. Aya tatu, la tattabi'u khutuwati shaitan, la tattabi'u khutuwati shaitan, la tattabi'u khutuwati shaitan. Nadhani Suratu Nuri inapatikana hii. Lakini aya ya nne, qala ya iblisi ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, katika Suratu Naml. Qala ya iblisi ma mana'aka an tasjuda lima khalaqta biyadayya. Lirudie rudie kabla hujalala neno hili walau mara 15. Lakini aya ya sita, washayatina kulla bana'in wa ghawwas, katika Suratu Swad inapatikana aya hiyo, inapatikana aya hiyo, washayatina kulla bana'in wa ghawwas, katika Suratu Naml. Lakini katika Suratu Swad, wa akharina muqarrabina fil asfal, wa akharina muqarratina fil asfal, hiyo vile vile katika Suratu Al-Hijri inapatikana aya hiyo. Kwa hiyo hizo ni aya ambazo utazianza. Aya ya kwanza, wa hifdhan min kulli shaytanin marid. Aya ya pili, shaytanan maridan la'anahu Allah. Aya tatu, la tattabi'u khutuwati shaitan. Aya nne, qala iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Aya tano, qala ifritin min aljinni ana atika bihi. Aya sita, washayatini kulla bana'in wa awas. Aya saba, wa akharina muqarranina fil asfal. Kwa hiyo hizi ni aya ambazo saba na zinasomwa hizi aya kabla ya kulala. Yani kwa mtu ambaye ana matatizo ya kutishwa na majini na uchawi, zisome hizi kabla ya kulala walau mara 15 15, hali ya kuwa umeweka maji yako mbele. Pendelea kuweka maji kila siku ya dua hii, weka maji yako mbele. Lakini vile vile lidhalika madhu subhanahu wa ta'ala ahla al-yaqini faqala. Lakini vile vile unaweza kusoma ukasoma sura hii, alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Hii ni katika suratu Al-Baqara. Unaweza kusoma suratu Al-Baqara yote, lakini hii vile vile unaweza ukaisoma kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii dua yako, ili mradi haya matatizo yaweze kuondoka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile kuna aya sasa, nisikize vizuri, kuna aya zinaitwa al-istighathathu wat-tatabbur. Ni aya ambazo unaweza kuzisoma hivi. Al-istighatha, kumuomba Mwenyezi Mungu msaada, ya unamuomba Allah msaada kwa matatizo ambayo umefanyiwa. Ni katika suratu Al-Anfal, Mwenyezi Mungu pale aliposema wayuridu Allahu an yuhikku al-haqqa bikalimati wa yaqta'a dabira al-kafirun la yuhikku al-haqqa wa yubtilu al-batil walau kariha al-mujrimun. Sawa, ukweli unadhihirika na batili haiwezi kuwa na nguvu, lakini batili itaweza kubatilika. Wayuridu Allahu an yuhikka al-haqqa bikalimati wa yaqta'a dabira al-kafiruna liyuhikku al-haqqa wa yubtilu al-batil walau kariha al-mujrimun. Na hii katika suratu Al-Anfal. Na ndio maana nikasema kwa yule asiyejua hizi dua, basi kutumia jina lake anaweza akafanyiwa. Kama mtu uko mbali, basi anaweza akafanyiwa. Labda kama unaishi Tanzania, basi unaweza kuja hapo ofisini kwetu tukakufanyia wewe ambaye unaota. Lakini aya ya pili katika suratu Al-Anfal hiyo hiyo, pale Allah aliposema idh yastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialafin min almalaikati murdifin. Hii ni katika suratu Al-Anfal, idh yastaghithuna rabbakum fastajaba lakum inni mumiddukum bialafin min almalaikati murdifin. Mwenyezi Mungu aliposema katika sura hii au aya hii kwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aya nyingine katika suratu Ibrahim, nimezitaja sura zote na aya zote. Walamma baradhu lijaluta wa junudihi qalu rabbana afri alaina sabra wa thabbit aqdamana fansurna ala alqaumil kafirin. Hii ni katika suratu Al-Ibrahim. Fahadhabuhum biidhni llahi wa qatala Dauda Jaluti wa atahu Allahu almulki walhikma wa allamahu mimma yasha walaula daf'u Allahu an-nasa ba'dhum biba'd lafasada al-ardi walakinna Allaha dhu fadlin 'ala al-alamin, katika suratu Al-Ibrahim. Kwa hiyo utaisoma na aya hii wala utairudia rudia. Lakini aya nyingine, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum.
Hii inapatikana katika Suratu Al-Baqara, in tansurullaha yansurukum, kimnusuru Mwenyezi Mungu na nyinyi atawanusuruni. Na we kumbuka, unatafuta nusra kwa sababu ya majini na ndoto mbaya ambazo unazoziota. Lakini vile vile kuna aya hizi zinaitwa asbabu istimalaha, sababu sasa kukubaliwa kwamba lile jambo lako likawa wazi na matatizo yakakuondokea. Namalizia aya hizi ili mradi nitoe maelezo mengine. Fanfaqna minhum faaghraqnahum fil yammi. Hizi ni aya za kuangamiza, yani ndio maana zikaekwa kama zimeelezea katika Qur'ani yale maangamizo ambayo wameyapata watu wa kale. Fanfaqna minhum faaghraqna fil yammi, Suratul Baqara vile vile kwamba tukaangamiza. Fanfaqna minhum wa innahum labima imamin mubin fanfaqna min alladhina ajramu falamma asrafna anfana minhum fanfaqna minhum fandarna kaifa kana akibata almuqadhibin wa man adhaba fatabd. Ukiviangalia hizi aya ni aya za kuangamiza na kupiga. Kwa hiyo aya hizi unaweza ukazisoma biidhnillahi wakati umekaa pale katika kile kitako chako, ayatu dhaafi waraaku walqatab. Sasa kuna zile aya za mwisho ambayo za kupiga kabisa katika kile kisomo chako, utasomea yale maji ambayo umeweka. Nitakuja kutoa video, nitakuja kueleza, nitaonesha utaratibu wa kusomea mtu ambaye usiku anaota majini katika ndoa hii. Aya za mwisho katika Suratu Al-Baqara hiyo hiyo, au kasayibin minas samai fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Hiyo katika Suratu Al-Baqara aya hiyo utaisoma. Lakini katika Suratu An-Nisa'i pale Mwenyezi Mungu aliposema wa idh qultum ya Musa lan nu'minu laka hatta nara Allaha jahra fa akhadhatkum sa'iqatun wa antum tanzurun. Idhi ni aya za kupiga piga tu, sawa, katika Suratu An-Nisa. Aya nyingine, faqad sa'alu Musa akbara mimma dhalika faqalu arina Allaha jahra fa akhadhtum sa'iqatun bidhulmihim thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinati fa'afawna an dhalika wa ataina Musa sultanan mubina. Hii ni katika Suratu An-Nisa. Lakini katika Suratu Ar-Ra'd, walamma jaa Musa limiqatina wa kullamahu rabbuhu qala rabbi arini ndhur ilayka qala lan tarani walakin ndhur ila aljabali fa in istaqarra makanan fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabal faj'alnahu dakan wa hara Musa dha'ifa falamma afata qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Wallahi alazim, ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, ukisomea utaratibu huu na maji yako, ikiwa unaota majini, ikiwa una matatizo usiku we hulali, mashetani yamekuangamiza katika mwili wako, wallahi alazim, biidhnillah, jini lazima akuogope na aone wewe umetoa katika aya za Qur'ani vile vita umeviweka sawa, na hiyo jini anaweza akaangamia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna wengine tuseme labda hawajui, aya ziko nyingi, sina muda kuzielezea. Kuna ayatul rahiku, ziko ayatul rahiku zinaitwa ayatul nasir, zinaitwa ayatul istimali, ayatu al-istimali tahdhiri, zote ziko zimeandikwa katika kitabu hichi cha Almanhajul Quran lililaji was-sihri wal-aini wa sema shekhe anatoa wapi? Kitabu hichi hapa, tafuta tu Almanhajul Quran cha Usamatu Al-Awadhi, lililaji sihri wal-massi wash-shaytan, kuondosha uchawi, majini na mashetani. Kwa hiyo soma hizi aya katika yale maji, alafu yale maji kogea, yani kabla ya kulala kogea yale maji kidogo, alafu mengine yabakishe. Na siku ya pili yake somea tena yale maji, mengine yabakishe. Siku ya tatu yake somea tena, ndani ya siku 7. Utaongeza, kuna dua nyingine nitakuelekeza. Lakini kwa yule ambaye ataisikia mimi niko mbali, siwezi kufanya kisomo hicho, na nimeona labda aya nitazikosea, labda sijazijua hizo aya, basi ninaweza kumfanyia dua hii kutumia jina lake. Nikaweka jina lake, nikaweka maji, nikasoma yale maji kwa mtu aliyekuwa mbali, nitakwenda kuyamwaga katika ardhi, yani nitayamwaga baada ya ile dua kumfanyia biidhnillahi tabaraka taala. Kwa yule ambaye anasumbuliwa na majini, ameteswa na uchawi, sihar, na usiku halali, anaona majini wa aina mbalimbali wanamtesa, basi anitafute kwa namba yangu. Tunapatikana Vikindu Magogo Matatu, namba yetu hasa hapo inapita. Usikubali vitisho wanavyokupa majini, ni vitisho ambavyo vitakuletea mitihani katika maisha. Utakosa kazi, utakosa kuolewa, utakosa mitihani. Hebu pita njia hii, aya hizi na dua hii, ili mradi kuondokana na mitihani. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.